Rais wa Marekani Donald Trump amesaini maagizo kadhaa ya rais yenye utata baada ya kuapishwa kama rais wa 47 wa nchi hiyo hapo siku ya jana. Miongoni mwa maagizo hayo ya rais aliyoyatia saini ni kuiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris wa mwaka 2015, kuwaachia huru waliovamia majengo ya bunge mwaka 2021 na kujaribu kuzuia kuidhinisha kushindwa kwake na Joe Biden. "Natumai wataachiwa huru leo kwa kweli," alisema Trump baada ya kusaini agizo hilo la msamaha. Trump vilevile amesaini agizo la kuiondoa Marekani kutoka kwenye shirika la afya duniani WHO na ametishia kuwawekea majirani zake Canada na Mexico ushuru mkubwa katika bidhaa zao. Na kwa kuiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris, Trump ameiondoa nchi ambayo ndiyo mtoaji mkubwa wa gesi chafuzi duniani kutoka kwenye juhudi za ulimwengu za kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mara ya pili katika kipindi cha muongo mmoja. Trump ametia saini amri hiyo ya kuiondoa Marekani kwenye mkataba huo mbele ya wafuasi wake waliokuwa wamekusanyika katika uwanja wa Capital One Arena mjini Washington DC. Namnukuu, "Unafikiri Biden angeweza kufanya hivi? Sidhani," Trump aliwaambia wafuasi wake waliokuwa wakimshangilia huku akiwarushia kalamu alizotumia kusaini maagizo ya rais ya awamu ya kwanza. Hatua hiyo inaweka Marekani pamoja na Iran, Libya na Yemen kama nchi za kipekee duniani ambazo hazipo kwenye mkataba huo wa Paris wa mwaka 2015. Katika hotuba yake baada ya kula kiapo, Trump alisema kwamba Marekani itaanza tena uchimbaji wa mafuta na gesi baada ya hatua hiyo kusitishwa na rais aliyeondoka madarakani Joe Biden. Trump ambaye ni rais wa 47 wa Marekani amekuwa akipinga mabadiliko ya tabia nchi na kudai ni hekaya tu. Aliondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa Paris alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza, ingawa mchakato huo ulichukua miaka, lakini Biden alisaini mara moja amri ya kuirejesha Marekani alipochukua uongozi. Rais huyo mpya wa Marekani pia amesaini agizo la kutangaza dharura ya kitaifa katika mpaka wa Marekani na Mexico na kusema atapeleka kikosi cha majeshi kukabiliana na uhamiaji haramu, swala muhimu wakati wa kampeni lililompelekea kupata ushindi dhidi ya Kamala Harris. Rais huyo wa Marekani Donald Trump ametimiza ahadi yake ya kukomesha kile alichokiita upuuzi kwa watu wanaobadili jinsia zao siku ya kwanza tu baada ya kuapishwa, ambapo amesema kwa sasa Marekani kutakuwa na jinsia mbili pekee, wanaume na wanawake. Trump aliahidi kufanya hilo na kusema atawazuia wanaume kushiriki michezo ya wanawake na kuongeza kwamba itakuwa sera rasmi ya Marekani kuwepo kwa jinsia mbili pekee, mwanaume na mwanamke. Swala la watu waliobadili jinsia zao limezua mjadala mkubwa wa kisiasa huku wa Republican na wa Democrats wakionyesha msimamo tofauti juu ya sera kama vile matibabu na aina ya vitabu vinavyoruhusiwa kwenye maktaba za umma au shule kuhusu maudhui ya mapenzi ya jinsia moja. Nini maoni yako kufuatia sera hizi mpya ambazo rais huyo Marekani Donald Trump ameanza kuzisaini na kuondoa baadhi ya mikataba ya nchi hiyo ambayo ilikuwa imeshiriki ikiwemo kuiondoa Marekani katika shirika la WHO? Hii ni News Updates. Tumechangamka.